Naam.
Silsila Bayanu al-Injilizi, bayana za Kiingereza. Silsilatul Bayan al-Injilizi, bayana za Kiingereza, juzu ya kwanza. Ahmad Yusuf al-Lawhi, mwandishi ni Ahmad Yusuf al-Lawhi.
Anasema dedication, amekituma kitabu hichi kwa baba yake, mama yake, kaka zake, dada zake, watoto na hao watu wake wa nyumbani, na hao waliopitia katika mitihani wengi katika watu wake, na kwa watu wa university, madoktori na wanafunzi, na wale wote waliohitaji msaada katika kipindi ambacho cha kuandaa hii kazi. Anaandika hivyo Ahmed Elu.
Kianza na maudhui yaliyo katika kitabu, kuna alfahras, yani kurasa ambazo kwamba zimo katika maudhui ya vitabu hivyo, maudhui ambayo ameandika, na ismul maudhuu, jina la maudhuu fulani ambapo kwamba limo humo.
Hii hapa ni nini?
Ismul maudhuu, jina la maudhuu, jina la ibara ambayo atakiwa kuielezea, ambayo ndio hii hapa inaitwa subject kwa Kiingereza.
Subject kwa Kiingereza tunaita subject. Na hii
Na hii ndio rakamu safha, ukurasa namba, yani ambapo kwamba maudhui hiyo inapatikana katika ukurasa namba ngapi.
naam. Na maudhui ya kwanza tunaona ni pronouns, ambao kwa Kiarabu inaitwa nini?
Ni fi'lul jumla, fi'lul jumla namba moja.
Fi'lul jumla. Naam.
Adh-dhamair inakuwa dhamair, yani dhamira. Dhamair ni dhamir, viashiria katika lugha ya Kiarabu inaitwa dhamair, yani viashiria. Alafu maudhui ya pili ni jumla, fi'lul jumla, vitendo vya ujumla. Fi'lul jumla, vitendo ambayo inaelezea habari ya vitendo ambavyo vimekamilika.
Ambao kwa Kiingereza tunaita the verbs. Kwa hivyo hayo ndio maudhui mwanafunzi unaweza ukapitia mpaka kujua yanahusiana na mambo gani. Bila kupoteza muda, moja kwa moja tuanze kwenye maudhui ya kwanza ambayo ni pronoun, ambayo kwa Kiarabu tunaita
Dhamair, vitendo.
dhamair.
Nasema dhamair hiya kalimatu lati, dhamira ni neno ambalo kwamba tahillu mahallu asmaa, linachukua sehemu ya jina.
Naam.
Dhamair hiya kalimatu lati, dhamira ni neno ambalo kwamba tahillu mahallu ismi, linakaa sehemu ya jina. Watustakhdam, na linatumika na inatumika hiyo dhamair litajannubi tikrari lismi, kwa kuepuka kulirudia rudia jina, sabaka dhikiruhu, jina ambalo ulishalitaja kabla ya hapo, fi jumlihi, katika sentensi asabiqa iliyotangulia. Wala hajata litikrari, wala hakuna haja ya kurudia rudia sana hilo jina, lil ikhtisari, kwa ajili ya kufupiliza sentensi, wa jimalu lugha, na kuifanya nzuri lugha. Kwa hiyo kwa ajili ya kuepusha kurudia rudia majina inatumika dhamairi katika lugha ya Kiarabu sehemu ya jina.
Naam. Tunarudia hapo ili watu muelewe vizuri hiyo sentensi hapo. Sentensi hii kuanzia hapa kipengele hichi.
Sentensi hiyo anasema adhamair, dhamir. Dhamiri nini ambayo ndio pronouns? Anasema hiya kalimatun, dhamir ni neno, allati, neno ambalo tahillu mahallul ismi, linakaa sehemu ya jina. Unaweza ukatoa jina sehemu ambayo ilitakiwa ije jina, basi unaondoa jina unaweka dhamir. Watustakhdamu, na inatumika hiyo dhamir litajannubi, lengo la kutumia dhamiri nini? Litajannubi tikrari ismi, kwa ajili ya kujiepusha na kulirejea rejea jina asabiqa, jina ambalo limetangulia, dhikruhu, kulitaja, fi jumalihi, katika sentensi sabiqati, iliyotangulia. Wala hajatan, wala hakuna haja, litikrarihi, hakuna haja ya kurejea rejea jina, lil ikhtisari, kwa ajili ya kufupisha ibara zisiwe ndefu, wa jimali lugha, na kuifanya nzuri lugha ya Kiarabu. Unaporejea rejea kitu kimoja, jina moja uko unarejea mara kwa mara, lugha ya Kiarabu inakuwa haipendezi. Kwa ajili ya kufupisha ibara, basi unatumia kitu kinachoitwa dhamair, Dhamir.
Naam, kuepesha hilo katika Kiingereza tumezoea pronouns kwa kuelezea uzuri wake, yani badala ya jina mwanaume kumuita labda huyu Hafidh, basi ndio tumezoea kuita ile hii na mfano wake. Kwa ili kuelewa hilo, nadhani tuangalie hapa mbele zaidi, tutaona namna gani ambavyo tumeelezea vizuri. Naam.
Asema watanqasimu dhamairu ila anwa', dhamir zinagawanyika katika vigawanyo kadhaa. Watanqasimu dhamair ila anwaa, na zinagawanyika dhamair katika vigawanyo. Namba moja, dhamairu shakhsiya. Kwanza ni dhamira za majina ya vitu, ya watu. Dhamairu ash-shakhsiya, dhamira ambazo kwamba zinaonyesha juu ya shakhsi, juu ya watu. Wahia nauani, nazo ziko za aina mbili.
Naam, kwa hiyo personal pronouns hizi moja kwa moja personal zinamlenga moja kwa moja mtu au kitu. Kwa hiyo ndizo hizi na nazo ni hizi ambazo zinatajwa hapo zifuatazo. Naam.
Na moja katika hizo ambazo zinaelekea katika moja ya jina ya mtu au kitu ni dhamairul fa'il. Aidha, namba moja ni dhamira ya kitendo, dhamairul fa'il, dhamira ya kitendo. Wahia, nazo hizo dhamira za vitendo, kuna dhamaira ya kitendo, lakini namba mbili kuna dhamairul maf'ulun bihi, kuna dhamair ya kile kinachofanyiwa kazi. Dhamairul maf'ul, dhamair, dhamira za yule anayefanyiwa kazi, nazo ndio hizo ambazo zimetajwa hapo.
Kwa hiyo kwa kifupi hizi ziko za namna mbili ambazo zimetajwa hapa, ambazo za kwanza ni
Dhamairul fa'il, dhamira za kitendo, mfanyaji wa kitendo hicho.
na hizi za pili.
Ni dhamairul maf'ulun bihi, dhamira za anayefanyiwa kitendo hicho.
Naam. Kwa hiyo unapopitia hii darsa huo una note namna ya kusoma dhamailu fi'l na huku
Dhamirul fa'il, fa'il ni yule mfanyaji, maf'ulun bihi ni yule anayefanyiwa kitendo hicho.
mfanyaji. Naam. Kwa hiyo hapa ndio tunaona kwenye Kiingereza mfano I ambayo ni mimi, you wewe, he naona yeye kwa mwanaume, she yeye kwa mwanamke, it chenyewe kile, they wao, we sisi. Alafu hii unaona sasa
Na huyo sasa ndo anayefanyiwa, unamuelekeza yule mfanyiwa kitendo hicho
anayefanyiwa. Huyu hapa ni mfanyaji, huyu ni yule anayefanyaje, anayefanyiwa.
anayefanyiwa
Kwa hiyo anayefanyiwa ndio unaweza kukuta mimi nimefanyiwa, you, him, her, it, them, us, sisi tumefanyiwa, unaona?
him.
Lakini mfanyaji unaona kukuta they, wao wamefanya hivi, wamefanya hivi na mfano wake. Naam.
Nasema mulakhasa, ufupilizo.
Kwa in summary, yani tunaweza kusema hivyo in summary, mulakhasa.
Tustakhdamu dhamairu alfa'il, vinatumika vitendo, vinatumika dhamira katika vitendo. Tustakhdamu dhamairu alfa'il, vinatumika vitendo, vinatumika dhamira katika vitendo. Wa dhamairu almaf'ul bihi, na mara zingine inatumika dhamira katika yule mfanyi wa kitendo hicho. Badala min tikrari ismi sabiqa, badala ya kutaja jina la yule aliyefanya au aliyefanyiwa kitendo hicho, basi unataja dhamira yake, unataja dhamira kwa ajili ya kufupiliza hilo. Fi jumla sabiqa, katika jumla ambazo zimetangulia hapo juu.
Naam. Kwa hiyo darasa yetu ndani ya hii dakika moja iliyobakia, maana yake tutamalizia pati hii tu, ambapo ndani ya hili jedwali utakuta kuna hizo subject na object. Naam, hem tuangalie moja kwa moja.
Dhamairul maf'ulun bihi, alafu kuna dhamairu fa'il ambayo ndio subject na object ni maf'ulun bihi.
Naam.
Kwa hiyo jamaa mufrad, hiyo jamaa amekusanya yeye mtu mmoja,
Kwa hiyo hapa kuna singular na plural.
na kuna plural akiwa ni wengi.
Singular akiwa ni mmoja, plural akiwa ni wengi. Aha.
Mufrad wake jamaa ana, kuna afu kuna alafu kuna huyu fa'il jamaa vile vile. Kwa hiyo hili jedwali linaonyesha juu ya huyu mfanyaji, huyu amefanyiwa akiwa peke yake na huyu amefanya akiwa wengi.
Naam.
Na ukiwa sasa nataka kutumia dhamira, huyu tunasema ana, mimi nimefanya, tukiwa wengi, au wao wakiwa wengi, hunna wakiwa wengi, hum wamefanya, na wakiwa wanawake hunna wamefanya. Badala ya kumtaja jina unataja hizi dhamira ana, hum, hunna.
Nadhani vipindi vyetu tunakuwa tunarekodi kwa dakika 10. Kwa hivyo katika darasa itakayofuatia tutaanzia hapa kuelezea hili jedwali ili mradi wanafunzi waweze kufuatilia zaidi. Ungana na darasa zetu za Doa. Ahsantum wa jazakumullah.